Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbil Alamin, ujalie nchi yetu kuwa na amani na usalama, utuvushe salama katika kipindi hiki tunachokiendea cha uchaguzi. Utupe viongozi waliokuwa bora, wenye uweledi na uchungu na nchi yao, na wenye kuleta maendeleo ya salama kabisa. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakuomba umjalie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan awe na afya njema, awe na uelewa mpana, aongoze nchi yetu kwa salama na amani.
Mimi nikiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, na wakati naomba kura nishasema jukumu langu la kwanza itakuwa ni kuwaunganisha wana Mbeya. Nadhani sasa nimeanza. Hili ni kundi kubwa na hawa ni wana Mbeya katika kada mbalimbali. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunawaunganisha na kuwafikia makundi yote kadri Mwenyezi Mungu atakavyoweza kutujalia. Na nyinyi ambao mnatulelea hawa watoto wetu kwa makundi mbalimbali, katibu, nitawaomba wafike Jumanne ofisini ili tuweze kujua, twende mbali zaidi mahitaji yao, badala tu ya kuwafutulisha hii siku moja na kuwaacha. Twende mbali zaidi tujue mahitaji yao ya kila siku ni nini, tuweze kujua bajeti yao ya mwaka mzima, chakula wanahitaji nini, ili tuangalie sisi kama chama kushirikiana na wadau mbalimbali tuweze kuwasupport ili watoto wetu waweze kukua vyema na waweze kusoma bora, sababu tunategemea hapa tutawapata kina Samia, tutawapata kina Tulia, tutawapata kina Majaliwa, tutawapata humu ndani, tutawapata kina Mpango, lakini kina Shehe Khalid Mwalunenge watapatikana humu ndani kwenye hili kundi. Mwaka huu mimi ndio mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, mavuno yangu yote nitawakabidhi hawa na tutayagawia kila kituo ili wapate mahitaji yao waweze kuishi bila shida aina yoyote. Shehe, watu wengi wananishangaa kwenye mkoa wa Mbeya, wanasema mwenyekiti anaahidi sana, anaahidi vitu vingi atatekeleza kweli, lakini naguswa, natamani kutoka na machozi, lakini nasema kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye amenijalia mimi kuwa hivi nilivyo, basi ninamuomba yeye ili aweze kunisaidia kile ninachokiahidi nikitekeleze.
Nimewahi kuwaona wenye viti wengi kuanzia Mzee Zambi, baba yetu Mzee Mwakasole, baba yetu Dr. Mwakajumilo mpaka wewe. Halijawahi kufanyika tukio na jambo la heshima kama hili mwenyekiti. Yoyote atakayemsaidia yatima amemkopesha Mungu. Kumbe Mungu huwa anakopeshwa. Na Mungu kadari zake si za kibinadamu, kana kwamba anasahau. Mungu hajisahaulishi madeni. Mwenyekiti, umetuheshimisha CCM, umeiheshimisha Mbeya.
Kwa idadi hii ambayo mayatima wamekuja hapa, na najua ni idadi ndogo, si wote waliokuja hapa. Kwa hiyo kuna jambo la kufanya katika jamii yetu, kuna tafakuri ya kufanya kuona kwamba hii hali sasa jamii inaibeba namna gani kuweza kusaidia umma huu wa mayatima na vile vile kufanya sasa jamii yetu iwe nzuri na salama. Huenda hata wale watoto wanaoitwa panyarodi wanatokana na wanaweza kuwa ni mayatima ambao wanakosa matunzo, wanakosa watu wa kuwalea. Na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hii ni ishara ya kuitakia mema nchi yetu kwa yale majukumu mazito ambayo nchi yetu inaelekea kuwa nayo. Mwaka huu nadhani kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mtaa na mwakani kuna uchaguzi mkuu. Kwa hivyo vitu vya kheri, vitu vizuri kama hivi ni ishara njema na ni dua nzuri ili kuifanya nchi yetu iweze kupita salama katika mambo makubwa kama hayo.
Baraka kuu ambayo napenda iwe na wewe, afya, uzima tele, na hawa wataendelea kutunzwa.
Tunawashukuru, Mungu awabariki.